Mapato. Sina mswalie mtume kwenye mapato na matumizi bila shaka. Pesa nyingi tunazileta kwenye mikoa, kwenye wilaya kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Na kuna kipindi nilizungumza, anayetaka kujua rangi yangu achezee hizo pesa. Lakini walijitokeza wanaume wakataka kujaribu, wakaiona rangi halisi. Nasema tena na leo, jamani, kuna pesa nyingi zinashuka huko mawilayani. Pesa zile haziletwi mje mcheze nazo. Pesa zinaletwa kwa ajili ya kusukuma miradi ya maendeleo kwa wananchi. Elimu, afya, maji, umeme na mambo kama hayo. Ziende kwa wananchi. Kwa kuwa mkoa mlosavo huko nyuma, na washukuru kwamba kwa mikoa ambayo nimewahi kutembelea nimekuta kazi inakwenda, dosari zipo, lakini kazi kubwa imefanywa. Tuna kazi kubwa ya kuitengeneza mikoa yetu, kuiunganisha mikoa na wilaya. Tunatoa pesa nyingi kwa ajili ya ujenzi wa mabarabara. Zile pesa zikatumike. Na nilisema kama kuna haja yoyote ya kuitoa pesa kwenye madhumuni iliyoletewa kupeleka kwenye madhumuni mengine, tuzungumze. Mkoa uandike, tujue kwa nini hiyo pesa inataka itoke hapa inataka kwenda kule. Kinachoonekana, kuna mivutano mikubwa, wakuu wa wilaya, madasi wao na wabunge na madiwani kwa upande mwingine. Mnavutana sana fedha hii kuifanyia maamuzi itumike wapi. Hii fedha inakuja kwenye wilaya, wanaokaa kuijadili iende wapi ni madiwani. Wanakaa kuijadili kuna mradi gani, kuna tatizo wapi, iende wapi. Mkuu wa wilaya unaingia kama mwakilishi wa serikali kuu pale kuangalia yanayojadiliwa na bunge lile dogo la ngazi ile, ndiyo na ya kweli yanakwenda kuleta manufaa kwa wananchi. Kama ndiyo sawa, mnakubaliana na fedha iende haraka. Kuna fedha inakuja, mnakaa nayo kwenye maakaunti, fedha haitumiki. Ukiuliza kuna nini, mvutano, haujulikani mradi ujengwe wapi. Mbunge anasema ujengwe hapa, madiwani wanasema ujengwe kule, au wenyewe madiwani wamegawika, mara lijengwe kule, shule ijengwe kule, soko lijengwe huku. Hiyo fedha imeletwa kwenu, sio kwamba haina matumizi. Huku serikali kuu kuna matumizi makubwa sana. Tunakata, tumeamua kuja kuhudumia wananchi, na ndio maana hiyo fedha nyingi inasogezwa huko kwenu ikahudumie wananchi. Kwa hiyo mkaache hiyo mivutano. Fedha inapokuja atafutwe mtu kama ni mradi, kanuni zipo, sheria zipo, maelekezo yapo, nini kifanyike, apatikane contractor, mradi ujengwe. Lakini mnakaa na fedha, mnavutana. Unapouliza mradi ambao ulikuwa ujengwe mwaka huu unaisha mwakani, mwaka wa fedha unaokuja. Unaona tu vibarua kuhaulisha fedha, sio kupeleka kwenye mradi mwingine, tunaomba hizi ziwe refenced ziingie kwenye mwaka mwingine. Kwa nini zimebaki? Hakuna sababu ya maana, watu wamevutana. Kwa hiyo niwaombe sana sana sana, mwende mkahudumie wananchi, mkahudumie wananchi, lakini fedha inayokuja ikatumike inavyopaswa.